Na makampuni matano hapa nchini yanayoshughulika na kilimo hapa nchini yamesaini makubaliano ya ufadhili na mfuko wa kichocheo ukanda wa kuendeleza kilimo wa Kusini SAGCOT kwa lengo la kuimarisha viwanda na kukuza na ukuzaji wa kilimo.
Hafla ya utiaji saini huo umefanyika jijini Dar es Salaam, ambapo imebainika kwamba moja ya changamoto kubwa zinazowakabili wakulima wa Tanzania kuweza kupenya kwenye masoko makubwa duniani ni ukosefu wa fedha. Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage, Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo Joseph Malongo amesisitiza haja ya kuwepo kwa masoko ya uhakika kwa bidhaa za kilimo za Tanzania.
Utiaji saini ya makubaliano ya ufadhili wa miradi iliyopatikana na kushindanisha miradi ya rasilimali itakayofanyika hapa ni moja kati ya mafanikio makubwa sana ya mageuzi ya uchumi nchini. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, naomba niwape hongera sana. Nimekuwa impressed na model yenu ya financing ambayo ni matching grant pamoja na social venture capital.
Mwenyekiti wa bodi ya mfuko huo wa kichocheo Balozi Anne Mpungwe amebainisha kwamba biashara na uwekezaji katika kilimo hapa nchini inakumbwa na changamoto nyingi zinazoingiliana ikiwemo uwekezaji mdogo wa rasilimali fedha.
Ni matumaini yetu kuwa kwa kuondoa matatizo ya mkulima ataweza kukidhi viwango vya soko, ubora wa mazao na wingi wake. Dirisha la pili ni linajulikana kwamba Social Venture Capital linalolenga kuwezesha kujengwa kwa viwanda vikubwa na vikati ili kutoa masoko kwa wakulima, hasa maeneo ambayo yana mazao mengi lakini hakuna kiu ya sekta binafsi.
Ukimuuliza mwenye soko anasema hawezi kukidhi viwango vya soko, na ndio maana anashindwa kupata hela, na ndio maana hapati bei nzuri, na ndio maana hela yake inaendelea kuwa ndogo. Kwa nini hakidhi viwango vya soko? Matatizo yako mengi. Kwanza analima kwa jembe la mkono, ni mgogoro mtupu.
Ili kuchochea ukuaji wa sekta ya kilimo kupitia uwekezaji, serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi, wabia wa maendeleo na wakulima imeanzisha mfuko kichocheo wa SAGCOT chini ya utaratibu wa PPP. Kisa Mwipiana, Channel 10.
Na basi mtazamaji, tamati ya habari za biashara na uchumi inayorejesha kwa Esther Amandus Zelamula kuendelea na habari za michezo na burudani.
Asante sana Baraka Ngemba, na huo ndio mwisho habari za biashara.